Kawaida mambo yanakwenda.
Shwari. Alhamdulillah.
KMC tumekutana tena leo
Yeah, alhamdulillah. Baada ya muda mrefu.
sana ni klabu ya Simba Sports Club, na hii imekuja mara baada ya kuachana na mwalimu Fadlu Davids, na jana wametangaza mbadala wake. Nataka tuanzie hapa kwako, ufikiri kwamba pengine Simba kuachana na Fadlu na kuja kocha mwingine kutakuwa na athari yoyote hapo, ukizingatia usajili umefanywa na mwalimu mwingine, wachezaji pengine walishaanza kumzoea Fadlu Davids?
Barani Afrika hakuna usajili ambao unafanywa na kocha 100%. Hata Mamelodi sijui Al Ahly ndo kabisa kocha anaweza kawa na pendekezo moja au mawili tu per season. Sajili nyingi wanafanya viongozi. Kwa hiyo ni swala la uongozi tu kutafuta mwalimu sahihi ambaye atamatch na quality ya wachezaji waliokuwepo ili aweze kuitendea haki Simba Sports na aweze kufikia kile ambacho wanakihitaji wao. Lakini kuhusu kufanya usajili barani Afrika, hakuna mwalimu anayefanya usajili wa 100%, na sio tu barani Afrika, duniani kote hakuna mwalimu anayesajili wachezaji wote, na wala hata angekuwa wachezaji wa aina gani, hakuna siku ambayo wachezaji wote watakuwa wabovu kwa level ya quality ya Simba, kwa level ya ligi yetu, kwa level ya ubora wa wachezaji waliokuwepo Simba tunawafahamu. Mwalimu yoyote ambaye anapewa timu ana uwezo wa kwenda kutengeneza kitu kizuri na kitu cha tofauti na wakaweza kumpatia matokeo vile vile kama ambavyo wao watakuwa wanahitaji.
Nazareth, kwako binafsi unaamini ulikuwa ni muda sahihi wa Simba kuachana na Fadlu Davids?
Simba hawajataka kuachana na mwalimu Fadlu Davids. Mwalimu Fadlu Davids ametaka kuachana na Simba. Kwa hiyo Simba walikuwa na imani naye na bado alikuwa kwenye mipango yao.
Lakini kulikuwa hakuna.
Kilichotokezea ni yeye kutaka sura tofauti ama kutaka maisha mengine tofauti na yale ambayo alikuwa anayapata Simba. Kwa hiyo Simba as a team hawakuwa na hizo budget za coach ama hawakuwa na plans za kutafuta kocha mwingine kwa wakati uliokuwepo. Hata ligi haijaanza, mwalimu Fadlu anaomba kuondoka. No way ambapo Simba angefanya kitu tofauti na kumridhia aondoke, lakini wao kuhusu kuathirika kiufundi itategemeana na mwalimu mpya anayekuja atafanya nini, lakini kwa maana ya kimipangilio ama kibajeti, lazima kuna namna ambayo watalazimika kuingia kwenye kuanza kutafuta walimu wengine, kurecruit timu mpya ya benchi la ufundi ambayo itakuja kusaidia pale ambapo palikuwa pamepelea. Kwa hiyo siamini sana kama mwalimu angekuwa Fadlu Davids kama wangeingia kwenye hiyo bajeti ya kuanza kutafuta watu. Yeah.
Nazareth, wewe ni miongoni mwa watu ambao una ufahamu mkubwa sana wa mpira wa miguu. Hemed Suleiman Morocco unamfahamu vizuri kabisa. Unaona Simba ikienda kubadilika chini ya mwalimu Hemed Suleiman Morocco?
Mwalimu amepewa mechi moja ambayo imetangazwa rasmi kwamba atasimama. Nafikiri na hii ya ligi pengine. Wakimtangaza kama kocha mkuu nitakuwa na proper judgment kuliko kwa sasa hivi walivyosema anashika mechi moja mbili. Sidhani kama inaweza ikawa ni big story ya kwamba kuna kitu kikubwa ambacho anaenda kibadilisha sasa hivi. Sana sana tu ni kutengeneza mazingira ya ushindi, timu ishinde basi. Style of play na vitu vingine ni the way ambavyo ataendelea kuaminika zaidi ama ambavyo ataendelea kupata muda zaidi wa kuendelea kuijenga Simba.
Kwako binafsi unavyoangalia sasa, Simba Sports Club imebadilisha makocha wa kigeni kadha wa kadha. Kwako pengine unadhani ni muda sasa umefika mwafaka kwa vilabu vyetu, licha achilia mbali Simba Sports Club, kuwaamini walimu wazawa, kuwapa timu kwa maana ya kuwa walimu wakuu?
Lakini acha naomba. Nafikiri ni muda wa kumwamini mwalimu inategemeana sasa na objectives za timu, kwa sababu kuna objectives ambazo zinahitaji uwe na mwalimu ambaye tayari ameshashindana ama ameshashinda, amesha compete kwa kiwango cha juu. Lakini kama unapata mwalimu ambaye haja compete kwa kiwango hicho ama hana experience hiyo, kuna mazingira ambayo atakulimit. Binafsi nawaheshimu sana wazawa, nawapenda sana wazawa, lakini nadhani Simba inapaswa kwenda beyond ya wazawa ambao tupo nao sasa hivi.
Sasa nini kifanyike hapa Nazareth Upete, walimu wetu na waweze kufika huko?
Wanapaswa kutengeneza mazingira ya kuaminika kwa kipindi kilichokuwepo, na kwa sasa wanapaswa kutengeneza misingi ya ubora wa kushindana kila wakati. Watakuwa na wakati mzuri wa kuweza kufika pale, kwa sababu hata hao waliofika hawajafika kwa siku moja. It was a process. So the way unamtrust, the way ambavyo pia anatenda.
Na ligi imesha kuanza, ligi ya NBC Premier League, na kesho wananchi wako dimbani. Nataka tu ligusie hilo hapa.
Mechi si ngumu sana dhidi ya Pamba, lakini si pia mechi nzuri sana ambayo I do believe mwalimu wa Pamba yeye ndo ana kazi ya ziada ya kufanya ili kushinda, kwa sababu Yanga kushinda isn't a story hata siku moja. Yanga kushinda ni maisha waliozoea, ni maisha ambayo wanaishi siku zote. Kwa hiyo hakutakuwa na jambo la kushangaza kama Yanga anaenda kushinda kwenye mchezo huo. Nafikiri story itakuwa ni Pamba Jiji kushinda, kwa sababu wana uwezo huo wa kucompete kwa kiwango cha juu, wana uwezo wa kupambana, lakini matokeo ama kuwa upande ule wa kushinda, nafikiri hapo ndo inaweza ikawa panaacha maswali mengi kuliko majibu. Kwa hiyo sijui namna gani ambavyo watakuwa na plani nzuri hasa ya kulinda na kushambulia kwa wakati mmoja ili waweze kupata matokeo wanayohitaji, lakini it's very possible kwa sababu ni mpira wa miguu. Ila swali ambalo unapaswa kujiuliza, saa ngapi unaposhambulia, saa ngapi unazuia na saa ngapi unacheza mpira ili uweze kuwafunga ama kuwamudu Young Africans.
NAZARETH UPETHE, tukusalia hapo Young Africans, kumekuwa na minong'ono na mijadala ya mashabiki wengi tangu Azizi Andabwile apewe nafasi katika kikosi cha Yanga. Kesho watu wengi wanatarajiwa kumuona. Nataka kusikia kutoka kwako, unaamini kwamba huenda ikawa tiba sahihi imepatikana katika eneo la kiungo kwa maana ya nafasi ya Ali Gaucho kwa Azizi Andabwile akabidhiwe mikono?
Mimi naamini kwenye uwezo wa mchezaji na sio jina la mchezaji. Mchezaji kama anaonesha kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi, amepewa mechi, ameonesha kwamba ana deserve. Kuna mechi gani ambayo ni tofauti na Simba na Yanga hapa nchini ambayo unaweza kumprove mchezaji kwamba amemachua vya kutosha? Kama nazima dakika 90 mechi ya Simba na Yanga, watu wanapigwa sabu, yeye kabaki uwanjani. Absolute fantastic performance. Delivery yake ndani ya kiwanja haina maswali, ndio maana naaminika kufanya hivyo. Kwa hiyo sina mashaka hata kidogo na Azizi Andabwile, na naamini mwalimu ataendelea kumpa muda wa kuendelea kuonesha kwa sababu ameonesha. Wakati hapo nyuma kidogo nilitibuana kidogo na mashabiki wa Yanga, niliwatibua kidogo baada ya kusema sababu mimi niliandika hivyo siku ambayo Musa Balla Conte amesajiliwa kwamba anahitaji kubadili aina yake ya uchezaji.
Wapi leo?
Watu waliniona kama mimi ndo nina shida, kwa sababu mimi nafuatilia ligi ya Tunisia kwa ukubwa sana, ligi ya Misri kwa ukubwa sana, ligi ya Morocco kwa ukubwa sana. Kwa hiyo mchezaji anapotoka kwenye ligi hizo, anapokuja kwenye ligi yetu, simuoni kama ni mchezaji mgeni. Almurad alikuwa anapata nafasi ya kucheza. Ndio maana nilisema Musa Balla Conte anapaswa kubadili aina ya uchezaji wake kutoka kuwa box to box nenda kuwa kwenye defensive minded. Kazi yangu mimi ni kuulinda ukuta. Sasa kama ni kuulinda ukuta, kwa nini niwe mita 15 kutoka kwenye ukuta, mita 25 kutoka kwenye ukuta? Maana yake hapa nimeacha eneo tupu. Lakini kama Azizi Andabwile anabaki hapa chini na bado analinda ile nafasi yake na timu inacheza, why not mwalimu asimwamini? Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni swala la mwalimu tu kumpa imani na imemlipa. Kwake anacheza vizuri. Mimi namwamini sana Andabwile, atakuja kufanya vizuri zaidi ya sasa.
Upete umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia ligi mbalimbali ukiachana hapa nyumbani. Pale Young Africans kuna minong'ono kutoka kwa mashabiki wengi wakimtupia lawama striker wao Prince Dube, ili hali sasa hivi wana mbadala Ande Boyeli. Kwako unafikiri ni muda sahihi sasa wa Boyeli kupewa nafasi ya kuwa kama striker namba moja ndani ya kikosi cha Yanga?
Mimi nafikiri mchezaji hapangwi kwa sababu ya huruma ama kwa sababu ya minong'ono. Anapangwa kwa sababu ya performance. Kama na display mazoezini kwa performance bora, why not? Why usiweze kumpa nafasi? Inawezekana kabisa ukaweza kumpa nafasi kama na display kwa kiwango kizuri kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi, atakavyokuja kwenye mechi the same mpaka pale ambapo atapata hiyo nafasi ya kudumu.
Kwa kumalizia nataka unipangie tatu bora ya NBC Premier League kwa wewe hapa unavyoona.
Ndugu yangu, wewe utabiri wa shea hayo.
Timu zimesajili kaka.
Hapana kaka, bado ni mapema sana.
Hujaona mwangaza wote?
Bado ni mapema. Kuna timu hata hazijaanza ligi. At least wakicheza mechi moja ama mbili nitaona, nitakuwa na majibu sahihi juu ya ni wapi ambapo napaswa kuweza kupredict ama kuweka hizo top 3 na vitu vingine vyote.
Ila kwa sasa hivi bado.
Bado mapema
Natakia kila la heri.
sana. Shukrani.